Na serikali ya Kenya imeanzisha mikakati maalum ya kukabiliana na athari za mvua inayotarajiwa, ikiwemo kutambua maeneo ambayo huathirika na mafuriko nchini na kutoa uhamasisho ufaao kwa wananchi. Wataalam wa masuala ya wanyamapori wameelezea wasiwasi kuhusu mvua hizo zinazotarajiwa. Wameweka mikakati ya kutambua mbuga za wanyama wa pori na chemichemi za maji ambazo huenda zikaathirika na mvua hiyo ya Elnino. Frederick Pasayo anatuarifu zaidi.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini imeonya kuhusu mvua kubwa inayotarajiwa kunyesha nchini kuanzia mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka huu, almaarufu Elnino. Katika kujiandaa kwa utabiri huo, serikali imeanzisha mikakati kadhaa ya kukabiliana na athari ya mvua hizo, ikiwemo kutambua mapema maeneo ambayo huathirika na mafuriko nchini.
When it gets close to that very heavy rainfall, we'll move them either to churches, we'll move them to our halls, our social halls, and we'll have to feed them when they're there. We have to provide for them food, mattresses, we have to provide blankets, but we hope it doesn't have to get to that.
Wataalamu wa masuala ya wanyamapori wameelezea wasiwasi. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa taasisi ya utafiti na mafunzo ya wanyamapori Daktari Patrick Omondi, mvua hiyo itaathiri vibaya mimea na wanyamapori na hivyo kuwepo haja ya kufanya matayarisho mwafaka. Alitoa wito wa kuimarishwa kwa juhudi za kuzuia na kudhibiti mizozo kati ya binadamu na wanyamapori.
Parks, when it rains, like Amboseli, it becomes a big lake. Then animals venture outside. So the management authority, the Kenya Wildlife Service, I know they are preparing for the impact of Elnino because Amboseli will be a big lake when it rains and there will be nothing to eat inside. So in that way, they have to go outside.
Matamshi sawa na hayo yalitolewa na wakereketo wa hifadhi wa wanyamapori ambao walitaka kunakiliwa kidijitali kwa aina za wanyama wanaotishiwa kuangamia.
We are using to monitor long-ranging species, wild dogs, cheetahs, elephants, and we'll use that data to also provide it to the task force.
At the moment, we do a lot of work, or a lot of work is being done by the National Museum, where they look at the morphology, that is the gross aspect of a specimen or a trophy or an animal part that has been brought to them.